Naitwa Kinyongo Muchege. Kwanza mimi nataka kwenda straight kuambia Gachagua, Wakikuyu umecheza na wao sana. Nakwambia Maina Njenga si mamako, atakutoa hiyo mambo ya hiyo makende yako, kwa sababu sisi Wakikuyu tukiungana kidogo tumeelewa Gachagua ndiye anakuja kuleta mgawanyiko katika jamii ya Wakikuyu. So naambia Gachagua hivi, leo tulikuwa Kiambu Road, ulikuwa unataka kutua na tear gas, lakini tumekupea ile warning ulikuwa unahitaji, ile warning unahitaji. Nakwambia hivi Gachagua, watu vijana wa Kikuyu wameona mbali. Sisi mambo ya finance bill tumekataa. Wakikuyu wangu, oneni Gachagua mahali anataka kutupeleka. Tukiungana kidogo tushakuwa Mungiki. Maina Njenga ni pasta, si Mungiki. Ukitaka kujua Mungiki, enda ukatafuta Ndindi Nyoro, enda ukatafuta mtu anaitwa George Theuri, ndio anakusanya mamungiki wenye wamebakia, wanaenda kuharibu mali ya Wakikuyu. So mimi nataka kuambia watu wetu hivi, hao watu, huyo Rigathi amekuwa mstari wa kwanza kugawanyisha watu wetu. This time round tumekataa, kwa sababu Rigathi Gachagua alianza na Jubilee. Jubilee yetu umefanya iende hivyo. Leo nataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta hivi, wewe ni leader unarespektika, wachana na hiyo Jubilee kabisa. Hata tunaweza chukua hii chama ya Mwangi wa Iria tuitoe grassroots na tuifanye ndio chama ya Wakikuyu. Hii mchezo ingine Rigathi amekuwa nayo ya kila siku kucheza kucheza na Wakikuyu, hiyo itaiishe. Ameanza Jubilee, sasa vijana wawili wa Kikuyu wakiwa pamoja washakuwa Mungiki. Tukienda Kiambu Road tushakuwa Mungiki. Kwani sisi tutatatewa na nani? Na huyo Rigathi ndiye anajiita kingpin wa Mount Kenya. So mimi nataka kuambia Wakenya hivi, ukiona Mkikuyu ameuliwa Nairobi hii na risasi, huyu maybe ameitwa Mungiki na mwenye amemuita hivyo ni Rigathi Gachagua. Hakuna kabila ingine inatupiga sisi, hatuna ugomvi na kabila ingine. Ile ugomvi iko katika jamii ya Wakikuyu inatoka na Wakikuyu wenzetu, na mtu wa kwanza conman hii Kenya hii ni Rigathi Gachagua. So nawaambia hivi, saa hii uchumi imepanda, Wakikuyu wanalilia baba, lakini hawalilii Rigathi Gachagua. Kwa nini? Wameshajua huyu jamaa ni mkora. Na this time, na mimi na promise hivi, kama maandamano itaanzia Central. Ile uchungu tuko nayo saa hii, ile uchungu tuko nayo kuanzia Kiambu kwenda Meru, hata nyinyi hamwezi tuelewa. In fact mnafaa mtuombee zaidi. Sisi Wakikuyu tunaenda kukufa tukiwa mstari wa kwanza. Sisi Wakikuyu ndio tunahangaika zaidi. Majani yetu, kahawa, makadamia, maziwa, saa hii haina pesa, na tunasema tuko na kingpin. Tuko na kingpin mgani mwenye hatutetei? Vijana tukiungana kidogo tushaitwa Mungiki. Kwani sisi ndio kwani Mungiki tu ni ya Wakikuyu? Hapana, msichekele Wakikuyu juu ya kuumia. Pia sisi tulipigia baba kura. Tusikizane. Wajaruo, watu wa Nyanza mlipea baba 3.6 million, si ndio? Sisi watu wa Mount Kenya tulimpea 2.1. Hatukumpea kura kweli? Hatukumpea kura kweli? So naambia watu wetu hivi, kura tuliwapatia zikaibiwa, na mwenye aliiba hizi kura ni yao mtu anajiita Ruto, na ndiye ako saa hii mstari wa kwanza kugonganisha na Wakikuyu, kugonganisha na watu wa Mount Kenya wazikue katika ballot 2027. Asanteni sana.